As I was cleaning under your bed, guess what I found? Can you guess what I found? Vitu za juju. Like mache.
Jehovah, my Lord God, my King. Kuja unionyeshe. My Jehovah, my Lord God, my King. Any single spirit that Jehovah iko hapa ndani, my God. Wewe kuja unionyeshe. In the name of Jesus Christ, Lord, I knew a day like this will come, my
Hey, what's up guys? Hope you all are doing amazing. Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to our YouTube channel. In case you are new here, karibu sana. If you are a returning subscriber, I love you. I appreciate you. Mlisema, oh, mnataka kuniona na jeans, nini nini. Girl looking fly. So, mmekuwa mkisema, oh, sijui Team G nini nini there's this time guys, okay? Acha niwapeleke na mtaratara like haraka haraka. So there's this time, mind you guys, I am alone. There's no one, niko peke yangu, and I'll tell you why, and I'll tell you what if you see me by myself, I am definitely planning something. Like Team G kweni tuko ready, juu mi naye sikakuwa na banga. So what has been happening is kuna time babe alikuwa anani prank sana hadi mko like, hey, Team G mmelala nini nini nini. The queen is here. Yes, yes, it's about to get hot. It's about to get spicy. I feel like out of the anyway, let me just say it. I am pranking babe, but so that's not the issue. The issue is what I am pranking him about. You all are not ready. So if you haven't subscribed, I do not understand what you're waiting for at this point. Nike hivi. Nirudishe tu hivi. I don't know why nakaa mdogo na braids. Anyway, if you haven't subscribed, make sure you do. Road to 100K subscribers because we are about to bring bangers after bangers. So I was just here. Nilifika, I think an hour ago, okay? And sijui mbona nahema because I'm super, super excited. Like, this is one of those pranks that sijai, like, he wouldn't even think I would dare do such a thing. Like, I have just sat down and I think I'm a crazy person. Nimekuwa nikiona comments zenyu mkisema, oh, I think I'm a G nika special. I think that's the case. Do you tell me why I have just sat down and thought of this prank? Like I have never like watched it anywhere kama hizo zingine zenye mi hupeana. This one I'm just a creative motherfucker. So let's nimeongea sana, poleni. But anyway, babe is not here. Alikuwa ameenda meeting. There's this certain mall that is around his place. So alikuwa ameniambia kuna msee anafaa kupatana na yeye, sijui aongee stories za nini, all that mziki and all that. So nikamwambia, so he had told me initially, he had said, please come earlier so that he just gets to see me first before he leaves. But traffic ya huko kwetu, oh my lord, oh my lord, nimekaa kwa traffic for I don't know how long. Ilikuwa watu wanaishi huko side za kwetu mnajua. So I happened to like arrive here when he has already left, of which I told him, of which he told me akitoka. So all good. So I was like, I'm just gonna wait for him, blah blah. Nimekaa hapa, I'm scrolling, I'm doing whatever. Nikasema, why don't I just be creative? Like, why not? So nika nini, so what is happening? Niko nervous, niko nervous. I don't know. I have just thought, should I tell you what I am pranking him? Ama mjione tu kwa video. What do you think? Niwaambie? I think ndio ikuwe creative. Stay here. Stay here and just watch everything overflow. Kai, nimekuwa mnono. Anyway, what Tuanze, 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 because if I stay like this, I'm gonna talk hadi kesho. So I want to make a call. I want to make a call, and this call is about to be super interesting. So yeah, subscribe. Now, what I've thought of, do it make sense? I feel like I should tell you what is about to happen. So I want to prank this guy that apparently I have gone to the bedroom and I was cleaning the house and all that. Juu nimepata, namwambia nimepata tu nyumba ikiwa na vumbi, so I was cleaning. So as I was cleaning under your bed, guess what I found? Can you guess what I found? Vitu za juju. Like mashe, like tu vitu tu, like unaona kwa aspect ya kagunia, vitu za uchawi, like vitu kama hizo. So it's either going to be two things here. And I know baby's gonna be, at first niko sure atafikiria, oh, sijui na joke nini nini. So I want it to be, I don't want to laugh, sitaki kucheka, sitaki kucheka. I want it to be as serious as possible, sawa? So namwambia, mi nimepata nini hapa, and it's either two things. It's either mtu ndo alikuja kwa hii nyumba akaeka kama wewe hujui, ama ni wewe umeweka, that's why umenifungia kwa hii relationship. That's why, tell me why nikikuwa kwangu nasikia tu kila saa nikuje kwako. Hizi ni juju umeniekea, sijui nini nini. Drama. It's about to go down. It's about to go down. So let's call him. Oh, sijui hata kama kuna credits. Let's see. Sikia, nakuanga tu na maokoa jahazi 24/7. Let me buy airtime, okay? Let's now call him, okay? Okay, mbona ileti loudspeaker? Nataka ilete loudspeaker.
Just a minute. Hello?
Babe.
Hello?
Hello babe. Sasa
Poa, what's up?
bado uko meeting?
Yeah, but ni kutoka. Unajua general akicall na lazima nijibu.
Oh, sasa is it like gonna take too long? Itachukua time sana?
Hey, wacha kukwambia nini, kuna echo, sijui mbona kuna echo hivyo.
Kai, nakuuliza.
Ati nini?
Nakuuliza.
Eh, hebu kata unicall. Kuna echo serious, kuna echo.
What is wrong? Hakika bambe yangu inakuanga aje? I think itabidi nisimweke loudspeaker. But sasa the joy of this whole shit ni nikimweka loudspeaker, juu nikiweka loudspeaker hii kabambe inakuanga na echo as. Let's try. Acha tusikie tu kama mtasikia. Unanisikia? Eh? Ah, nilikuwa nimeweka loudspeaker juu nilikuwa naosha hapa. Like nimefika nikapata kuna vumbi, so nilikuwa na nini tu. Umesema like umemaliza meeting?
Tuko karibu kumaliza
Eh. Ah. Mm. Mi hata nasema, for real, like I think kuna kitu tunafaa tuongee. Like maliza ukam home. Eh, maliza ukuje. Ah, we come tu for real. Maliza, si umesema unamaliza tu saa hii, maliza ukam. Siko sawa, we maliza ukuje.
Nimeona nikianza ku act as if niko sawa, ataona ayu msichana. So like anaanza, "Oh, uko sawa?" Bibi anashindanga hivyo, "Uko sawa? Uko sawa? Uko siko sawa. Umeniwekea juju kwa hii nyumba wewe kijana." So ndio ikuwe serious, I wanna call him again. Juu niko sure he thinks, he expects akimaliza ndio ni call, but sasa I want to make it look like, bro, it's an emergency. You gotta call me now. You gotta call me now because no way. Oh my God. Oh, kijana amenishikia juju. That's why I can't even think of other things. I'm just thinking about you all the time. Who the fuck are you? What did daddy? So let me call him again. Nimwambie, what do I tell him? I want to tell him, you know what? Mimi, like, hii story imeninini kichwa sana, so I just have to say it. Atasema, what do you have to say? Nimwambie, ai, for real, I feel like you, nimepata vitu hapa. Alafu akikuja niulize ni nini? Like, I don't know. Nataka like mavitu like nimepata zimejikunja kunja, all that. So let me call him again. Mi namweka loudspeaker juu sasa you people can't hear him. Hello. Unanisikia?
Acha nitoke nje, acha nitoke nje usikate.
Sawa.
Hello?
Unanisikia? Nasema hii story, imagine me like inaniwasha for real, like we can't like talk now.
Yes. Ndio nakwambia nimetoka nje.
Ati unasema?
Nasema nimetoka nje niambie.
Like it's serious for real. Huwezi tu kuja ama tuonge tu kwa simu?
Kama ni kitu
Mimi for real, I honestly didn't expect this from you. Hata sijui nianze kusema aje.
Alafu tunaweza ongea na nguvu kidogo.
Nive nimekuweka loudspeaker, sinaongea na nguvu.
Katika kabla ya niambie,
So
Eh.
unajua nimefika nikapata like vumbi kiasi, so I was just like cleaning.
Aha.
So nimeenda ku tell me unajua mi hata like hii story hainimake sense. That's why nimeona tu nikuulize juu I do not understand. Tell me why
Eh.
I go and mop the bedroom, so chini ya kitanda vile mi hupitisha mop,
Eh.
and then napatana na vitu fani zenye zinakaa kama sijui juju ama sijui witchcraft. What is that?
Ati vitu sasa kama
Vitu zinakaa kama juju ama witchcraft. Hizo ni nini?
for real.
What do you mean for real? Kwani kitu inaweza kuwa chini ya kitanda yako na ujui?
Vitu hivi like hebu ni explain what do you mean kitu zinakaa witchcraft?
Eh? Vitu like zimefunganishwa, like kitu imefunganishwa. It's only that I can't video call you right now, but imefunganishwa inakaa like inakaa tu witchcraft.
Video call unaona?
Ndo nasema
Eh.
kitu inaweza kuwa chini ya kitanda yako na ujui.
Ndio nasema mimi sasa naulizaje? Video call nione.
Aiwe, me I think the best thing ni hata video call later makes sense. Juu for real kama unasema like au like aujui kitu kama hiyo, it's me, you know, I'm thinking it's either I'm thinking two things here. Eh?
Nakusikia, nakusikia.
But unanisikia but you respond na mimi niko na stress, like what is this?
Unajua kitu nataka kukuelea ni nani uko na speaker na niko mbali kwa
Na kuweka loudspeaker juu na mop.
Eh, ndio nakwambia nakusikia. Eh,
Ndo nasema ona wonder. Ndio nasema it's either two things. It's either mtu alikuja kwa hii nyumba na vile unajifanyanga ati no one comes to this house. It's either someone just came na akaeka.
nani anaweza nani
Sijui nani anaingianga kwa bedroom, kwani mimi naishi na wewe?
Okay.
It's either ulileta mtu hapa na akaeka hizo vitu kama ujui. Probably that's why things have not been working, like hatupati deals ama nini. Ama it is wewe ndo ulieka na ulikuwa umekuwa ukinifungia for real.
Hapo unasema nini?
Nini?
Serious.
Niko serious, eh. It's either two things. Either unajifanya ni wewe ulieka
Wacha nikwambie.
ati na kuaccuse aje, nasema kitu nimepata.
Right now, kuangalia kitanda. What is the issue? That's the issue. Kitu ya kwanza physical ni waje?
Mi hata sikusikii. Kwani I can't hear whatever you are saying. Mi nasema hivi. It is, unajua, you're taking this thing lightly. Uko hapo unasema na kuaccuse. Wewe ungepata kitu chini ya kitanda yangu.
Tena kwa historia kwanza saa hii.
Ati unaniambia story ya nini?
Fanya hivi, no, listen. Kazi na kwa makwamo.
So unataka kusema si wewe? Kuja basi uone juu for real mimi I'm super scared. I did not expect this. It's either ulileta mtu akakuja akaeka
But sasa hiyo
ama wewe unatumianga juju juu for real, mbona nikiwa home kila saa nataka nikuje kwako?
maisha nilionayo nimeishi saa hii.
Au get, hebu sikia, mbona nikiwa home kila saa nataka nikuje kwako? Achu.
Bro, acha niende.
Guy, kabambe yangu imetufail juu ya kuweza kusikia. I hope mmesikia kitu kidogo anasema. So unani accuse. Una stand firm, unani accuse ati mimi sijui nini. Acha nichukue bike saizi. Sijui nini nini. And you know it's if you know this area, like the mall is not far. So bike hadi hapa ni 50. So atafika tu hapa saa hii. So sasa akiniambia nimuonyeshe, what am I gonna show him? Nichukue vitunguu ni eke hapa. What do I do? I don't know. Ama nichukue, let me try take a bag. Nifunge. Oh my God. I don't know. I don't know. Let me nichukue bag nifungie hii hapa, hata sijui ni nini, ikae ni kama imefungwa fungwa. But sasa does this look like juju? But juu ako confused, hata akili yake itaring. Nisi overthink, si ndio? Acha niweke hapa, akiniitisha namwambia ona hizo vitu, acha niweke kwa meza hapa hivyo. So what I want to do, I want to place the camera around there, ni turn because hata atashuku na shoot. So stay with me. Akifika hivi tuanze. Team G nani who would have thought you're about to see his reaction? Either ataanza kuniambia wewe mbona unaniaccuse sijui nini nini. Let me, acha nini kamera juu atafika tu sahi.
One eternity later.
So guys, I have set the camera. Niko sure ako karibu kukuja. I've tried to look for ways ikae as serious as possible, but Team G, we're about to do this. So I hope naone, unajua the camera iko the other side, so I hope naonekana. So babe, surely. What is this? Eh? Hey, for real, for real, it's either two things. But tu nimekuambia, what is this? Unajua mimi sikuwa na expect kitu kama hiyo.
Mbona nipate vitu chini ya kitanda yako? Alafu unasema ati si wewe.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Jehovah Lord God, my God, I knew a day like this will come, my God. Jehovah my Lord God, any single spirit that Jehovah is within this walls in the name of Jesus Christ, God, I bind them out as early as now, my Jehovah, my Lord God, my King. Kuja unionyeshe, my Jehovah, my Lord God, my King. Any single spirit that Jehovah iko hapa ndani, my God. Wewe kuja unionyeshe. In the name of Jesus Christ, God, I knew a day like this will come, my Jehovah. Thank you, my God, in the name of Jesus, for Jehovah, this far have been Ebenezer, my God. Kuja unionyeshe.
Si nimezitoa.
Ziko?
Nimekaa hapa nje. Hey, for real guy.
Ziko wapi?
Nimerusha hapo nje kwa hiyo nini? Acha kufungua babe, hujui nini kwa. Achana nazo zikae hapo. Nimeweka kwa maviatu. Achana nazo for real. Achana tu nazo. Funga tu mlango for real.
Kuja unionyeshe.
Funga mlango, nimeziweka huko chini kwa viatu.
Kuja unionyeshe. Kuja. Kuja unionyeshe.
Babe, ingia
Kuja unionyeshe.
Sasa nikuonyeshe na nimezificha huko chini.
Kuja unionyeshe mahali umeficha.
Sikuje. Mimi yaki for real. Kama hizi ndio vitu unafanya. Ah ah. Ama ulileta mtu hapa, mbona hutaki kujibu hiyo swali?
Tusizoeane. Stupid girl, nitakupiga makai Mungu wangu. Kai Jehovah. Kai.
Bali wakati kuonyesha ndio umejua ni prank. Guy. Wa.
Kai Mungu wangu.
Team G sijui kama ni wafake. Mimi time umefika umeanza kuomba nimeshindwa guy niseme. Niko nimesema ati ndio hii hapa, nitasema ati ndio hii.
Jehovah, don't tusiende to some extreme.
Pastor amekuja ashaanza kutuombea hata.
Hey.
You think mtu anaweza kuwekea vitu chini ya kitanda?
Hizo meeting zote nimeenda, tuna agree on a deal, inakuja ina fail. Hey, G. Don't ever do that. Ndio kuna pranks but kuna extremes.
Unanihitaji G?
Hapana. Tusiende to such extremes.
Eh, mi don't even talk about extremes. Wewe ulienda afadhali hata mimi zangu auli. Mimi unatakanga kila saa I cry.
No, tusicheze na mambo kama hizo G.
The house is uzuri umeombea nyumba. Let me tell you guys, babe used to, kitambo nikuja hapa. So in the morning he used to wake up before me. Alafu nitamsikia akiomba akifanya, you no longer do that. Hata leo nimekusikia ukiomba na nguvu nikashindwa. Nikashindwa, eh. So this guy can still be prayerful like this.
Nikuulize, juzi tukitoka Mombasa, si mimi nilikuwa nakwambia usiku, unataka kutangazia watu vile siku hizi siombangi.
Ulikuwa unaniambia nini?
Sikukuombea pale usiku.
Ah, ah, babe, siku hizi unaomba like hivyo kwa kitanda like. Ulikuwa unakuja sitting asubuhi and then you start praying.
I do that.
You don't do that. Kwani sikusikiangi?
Ndio nakwambia you wewe unalalanga. I do that. Not as loud as si juzi hata nakwambia nasikizanga zile nini.
Oh, yeah.
I do that. Don't ever do that.
Sorry for that. Kai I hope sijakuspoilia meeting.
Hujanispoilia meeting, unajua nimeanza kuchukua bike. Nimechukua nduthi.
Rudi basi. Go back, guy.
Nimetoka, mimi hata sijaambia mtu natoka, nimeambia huyo boys tu alikuwa hapo nje.
Enda basi babe. Kai kama ilikuwa important.
What do you mean enda basi?
Si ndio hiyo nishakuplank.
Alafu deal ikikosa kuivana ndio utasema sasa hizo majuju zinafanya kazi.
Si ndio nasema uende babe.
Na actually pia wewe nimekuingiza kwa hiyo deal.
Thank you.
Mimi ni perform, wewe ufanye marketing.
Bebenda. Sasa time inaenda na nishamali.
Niende, wewe unajua ni wapi?
Si ni kwa mall hapa. What do you mean? So uende. Sorry though, guy.
Nilikuambia tu ni mall. Wewe unajua ni mall gani?
Ay, of course ni hapa.
Hapa ningekuja na nduthi na 30 minutes.
Niambia hata watu ati uko tu hapa. Kwani ulikuwa na mall gani? Si ukisema mall ya
Wewe yani juu nikisema tu mall wewe unajua ni iko hapa.
Si ni. Kai. Hadi nasikia nimechoka. Ah, I feel like hiyo prank ninge prolong. Wewe umeanza kuniuliza iko wapi? Iko wapi?
No. Tusifanye prank kama hizo.
No. Okay. Anyway, tell my people umepatikana.
No. Tusiende to such extremes.
That's your problem. Mi zangu unafanyanga hivyo alafu
Wacha nikuambie. Utalia wewe.
Zangu pia unaendanga to such extreme.
Yani you just took your time.
Hakuna juju huku. Why would you even think? Plus, I feel like in this house watu hukuja ni either Melody and unafikiri Melody anaweza kuletea juju hapa? Sorry baby, tell them umepatikana.
Tapatikana.
Utapatikana.
Hiyo wewe, hiyo ni wewe. Utalia wewe msichana.
Team G, Team G hapo nataka kuona fire whatever, fire emojis. Juu we've killed it. Thank you so much for watching. Waambie thank you so much for watching.
So umeboeka tu hivi ukaona.
Ah, mi umeniweka hapa for long. Sema thank you for watching.
Thank you for watching.
Na sauti, nataka kusikia. Thank you so much for watching.
Wait, nikiingia hapa nikipray ulikuwa una record?
Everything was recording.
Ah, hiyo nimekata.
Hakuna kitu unakata. Afadhali nichukue hii video na niedit. Si kwa simu yangu.
Naenda basi ujiedit.
And I edit. Mimi na if you watch this video, just know I'm the one who has edited it. Yes. Thank you so much for watching. Thank you so much for being here. Make sure you subscribe, tell a friend, tell a friend. Naonanga kwa live yangu mnakuja mnaniambia niko na prank ideas. Bring them. I am about to execute the Lena fur. Until next time, guys. Bye.